Pamoja na Bwana. Pande huu peke yenu, pamoja na Bwana. Amen. Naomba tukae. Asante sana. Asante sana mpendwa askofu wa jimbo na kamati yako, mwangalizi wa sehemu pamoja na kamati yako, mpendwa katibu wetu wa kanda ambaye umefanyika farasi wa kunibeba kutoka Arusha mpaka hapa, wapendwa wachungaji wenzangu, wamama wachungaji, viongozi wa idara, washirika wote tuliopo mahali hapa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Awali ya yote nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwamba yeye ni mwema majira yote. Mungu wetu yeye ni mwema majira yote. Kwa kweli ni mwema mno. Ametupa hata siku ya leo kuweza kuwa pamoja hapa, siku ambayo hakuna aliyekusudia kwamba leo tungekuwepo pamoja nanyi hapa, lakini tumeweza kuwa pamoja nanyi. Mimi ninakaa kule Dar es Salaam, tuna usemi kule, ukienda kwa mtu kwa ajili ya jambo maalum, ukifika ukimsalimia unamwambia bwana, huu mguu huu wako. Yaani unamjulisha kwamba mguu huu ni wako wewe. Maana yake huyo mtu amekuja kwa jambo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanakateshi, niwaambie jamani, mguu huu ni wenu. Kwa kweli nashukuru sana, kama alivyozungumza baba askofu, tumepokelewa vizuri. Unajua, unapoenda kwenye eneo ambalo watu wameumia, unakwenda na hofu. Wakati mwingine unawaza sijui nitawakuta, sijui watanipokeaje. Lakini nakushukuru baba askofu, mmetupokea vizuri. Na jinsi mlivyotupokea vizuri, mkatuondolea hofu zote tulizokuwa nazo. Hata leo nilipokuwa amini, leo nimechelewa kulala sana, alafu nimeamka saa 9. Unaweza kuuliza kwa nini? Nilikuwa naombea Mungu, sasa nitasema nini na watu hao? Ninajua kweli viongozi wametupokea, wana nguvu, wana nini, lakini leo sasa naenda kukutana na wamama, wa baba walioondokewa ndugu zao, na Mungu leo unanitaka mimi niseme nao. Niseme nao nini? Nilipoingia hapa kale kama swali na hofu vikawa vinaondoka vinaondoka kwa kadiri mnavyoimba na waangalia. Sasa ni huru kweli kweli, na ninalo neno la kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, nilete salamu kutoka kwa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Ni kweli kama alivyozungumza baba askofu, tulikuwa na kikao, watu wanafanyaga vikao kwa njia ya simu. Ratiba yangu mimi ilikuwa ni kwenda kuzindua kanisa kule Kilimanjaro, na ilikuwa kwamba ninaenda nazindua kanisa, nilijihimu asubuhi sana nizindue kanisa, halafu jioni nirudi Dar es Salaam. Na tiketi nilishakata ninazo za kwenda na kurudi, na ya kwamba sasa kesho naondoka. Tukaanza kikao na baba askofu, akaniuliza, makamu, unaenda Kilimanjaro na huku na matatizo, tufanyeje? Tukapanga pale, tukapanga, tukapanga. Sasa kuna ibada mbili, Mimi nahusika, yani yeye anahusika na CPCT. Yeye anahusika na CPCT. Sasa itakuwa kuwaje kama viongozi wa kanisa la nchi la TAG? Je, tuwaone pale kwenye CPCT halafu tumalize tuondoke? Akasema hiyo hapana. Basi tukakubaliana, mimi yeye akimaliza aondoke, mimi nibaki nimeatamia wana TAG. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Nataka nisikie unasema eh? Unajua tunapopata story huwa tunaitikia namna hiyo. Au ninyi hamkupitia vitabu vya story hizo? Sisi tulipokuwa tunasoma zamani, unasikia hapo zamani za kale. Si unaona? Hiyo ilikuwa inasema namna hiyo. Kwa Kiingereza wakasema once upon a time. Kwa hiyo kuna kitu cha kuitikia ili huyu mtoa story hiyo aiseme akijua watu wanamsikiliza. Sasa na mimi nataka unisikilize. Tumesema amepatikana kijana anataka atengeneze pete. Nafikiri pete hiyo utaitamani hata wewe uwe nayo. Umefungua nani hiyo Mhubiri sura ya 3. Anasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Naomba wewe unanisikiliza hivyo ndio nahubiri naondoka. Haleluya. Ninasoma vizuri ili andiko ulielewe. Unajua ukisoma vizuri na kuelewa utaelewa. Ukisoma vibaya hutaelewa. Mahali penye nukta weka nukta, penye koma weka koma, utapata ile sentence. Kwa kila jambo kuna majira yake. Tafakari kidogo. Kila nini? Kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kiangalia hapa, okay, na wakati kuna kila kusudi chini ya mbingu. Okay. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Anaendelea, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Jamani, nyakati hizo zipo au hazipo? Maana naongea na Watanzania wenzangu ambao tunaishi Tanzania, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa. Najua wao mnapanda mnang'oa kweli? Wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kumbe kuna nyakati zingine za kubomoa. Haleluya. Na mimi nimependa kusoma hapo kwa makusudi sana. Unajua mtu wa Mungu, ukikaa kwenye hiki kitabu hiki kitabu hiki kina majawabu yote ya dunia. Alafu kina majawabu yote ya kila mwanadamu. Yaani yako humu. Yaani uwe na shida au na nini, majawabu yako humu. Habari za shida zinazokupata zimo zimeandikwa. Hakuna mtu anayepita kwenye pito ambalo ni jipya ambalo ukiangalia kwenye Biblia halimo.
Limo. Una kitabu hiki? Wangapi wana kitabu hiki? Maana nisionekane mimi ninasoma leo kitabu cha kipekee pekee cha maajabu ajabu. Hebu inua juu. Wewe ukiwa na kitabu hiki una majawabu yote. Ukiona umepatwa na tatizo lolote lile, ingia haraka. Kiulize kitabu hiki. Kiulize kitabu hiki. Kitakupa majibu. Sio yale ya wakina shehe haya. Ha? Chenyewe kina ya kwake. Kina ya kwake. Mwaka wa 74 niliingia Dar es Salaam. Akaja muhuni mmoja akaniambia kuna kitabu kimoja kina majibu ya mambo yako yote. Na nilikuwa sijaokoka. Akaniuzia bwana. Duniani huku. Akaniuzia kile kitabu. Kile kitabu akanifundisha namna ya kukitumia. Akaniambia unapoondoka asubuhi unamwambia leo ninataka kuondoka, naelekea safari hii na hii. Je, safari hii ni njema? Kuna vitu unaandika andika. Unapiga piga vitu hivi, alafu baadaye unafanya kama mahesabu hivi na nini, alafu unafungua ukurasa wa mbele inakwambia hiyo safari ya leo usiende. Au inakwambia safari yako leo itakuwa nzuri sana. Kile kitabu lakini kiwa cha mashetani kile. Sasa wakati mimi nilikuwa sijaokoka, si nilinunua. Nilinunua kwa ajili ya hamu ya kujua kitabu kinachoweza kunieleza mambo yangu. Sasa baada ya kuokoka nikakuta kumbe kuna kitabu kizuri zaidi kuliko ya kile. Jamani, haleluya! Katika vitabu vyote duniani, hiki kitabu tu peke yake ndio cha maajabu. Naokoa muda, ningekueleza kile kitabu. Siku moja niliuliza safari fulani niende na unajua unaweza kuuliza safari niende, kikikwambia usiende na wewe unataka kwenda. Utafanyaje? Si inabidi uende. Sasa siku hii nikauliza niende, nikafanya kama nilivyoelekezwa. Kulikuwa kuna mpira pale uwanja wa Taifa. Wakati nilikuwa mpenzi wa mpira sana, timu yangu ilikuwa inacheza wakati huo. Sasa naiuliza kile kitabu, niende nisiende? Alafu ikaniambia safari wewe usiende. Kaambia toka huko. Ha? Mimi naenda. Lakini nilipoenda, lo, shetani akitaka kuthibitisha mambo yake anathibitisha. Nilipoenda kule nimeangalia mpira narudi, nikakutana na ajali moja mbaya mbaya sana. Navuka barabara, nimeangalia kwa kuna gari, naangalia kwa kuna gari. Kumbe kipindi nilichoangalia huku kuna gari imeshasogea, ile naingia hii hapa. Lakini Mungu alikuwa ananipenda wakati ningali dhambini mimi. Yaani alikuwa ananipenda tu. Malaika wa Bwana wakaninyanyua, wakanirusha, nikakaa kwenye bonnet pale juu. Unaona haya magari yana bonnet hapo mbele. Nikajishika pale. Yaani gari imefika nikarukia tu, nikabinua miguu yote juu. Gari ikaenda na mimi mpaka pale, wenzangu wanapiga kelele kama nimekufa. Halafu nikaiachia. Halafu nikaanza kurukaruka pale katikati ya barabara. Zimehama kidogo. Bwana ananiambia, bwana njoo huku, njoo huku. Mimi nimekazana tu pale pale. Sasa kile kitabu kilikuwa kibaya. Iliporudi nikakitia moto. Naendelea, ninakupeleka huku na huku, lakini usitoke kwenye lengo. Ninataka kukithibitisha kitabu hiki kwamba ndicho kilicho sahihi ambacho hakikosei, na ukikifuata kitabu hiki maneno yaliyomo Wewe utaishi hapa duniani kwa raha katika majira, katika majira haya. Niendelee kidogo. Wakati wa kulia na kuna wakati wa nini jamani? Wa kucheka. Sasa nisiendelee zaidi, niende nimalize mfano huu alafu nihubiri. Sasa yule kijana akasema, mfalme, mimi nitakutengenezea pete majira hayo yote. Sasa wanasonara wote na watu waliokuwepo pale wakasema, huyu kijana ni wa namna gani? Kijana akaenda kutengeneza pete. Alipoitengeneza akaileta kwa mfalme. Na mheshimiwa, nimeleta pete na ina maneno ambayo yatakuwa yani katika majira yote, matukio yako yote ya dunia ambayo utakutana nayo, hii pete maneno yake yatakuwa mazuri. Basi akaambiwa soma mbele ya kadamnasi kama mliopo hapo. Ile pete iliandikwa maneno yanasema hivi: na hili nalo litapita. Jamani, haleluya! Naona kuna watu wameelewa maneno ya pete tayari. Mfalme wakuu wale ambao wanamlinda, kwamba mtoto una akili wewe, hiyo itakuwa jibu kwenye namna gani? Katoto kakasimama ka kijana akasema, unajua mheshimiwa mfalme, maneno haya utakapokuwa kwenye sherehe nzuri, umefanikiwa, ukisoma inakwambia na hili nalo litapita. Itakapotokea siku yote ile nchi jirani ikaja ikapiga nchi yako na jeshi lako likatekwa, wewe angalia hiyo hiyo pete, na hili nalo litapita. Siku nyingine utaugua mahututi, watakulisha tu, mfalme. Hata watu wakuja kukufariji watakuja, watakosa maneno, lakini wewe inua mkono wako tu, na hili nalo litapita. Haleluya! Wanakateshi, jamani, lililotokea hili nalo haleluya. Na likitokea lingine na hilo nalo, mniitikie vizuri kama mmeelewa. Likitokea kwenye familia yako na hilo nalo, hata lile ambalo linakusumbua kwenye ndoa yako na yale ambayo yanakusumbua sumbua yale, asubuhi ya leo hii pete inasema na hayo nayo. Unajua inakuwaga ni moto. Nilienda Komoro nikaona kimlima kilicholipuka volkano. Wewe bwana, huwezi kupanda kitu hapo, eh? Hii imejikalia namna yake. Yaani kwenye utaalamu, kwenye nini, kwenye kuwaza, wanatheolojia tunajaribu kuangalia. Sisi tunakimbia haraka, tunasema jina la Bwana na libarikiwe tu. Nitikie amina. Tukisema wameloga, mchawi gani analoga mlima ule? Mlima gani? Hanang', mimi nataka kusema mlima Sinai. Mlima Hanang', nani anaweza kuuloga? Tukisema mizimu ya wazee wa kila haina nguvu namna ile. Na wengine sema, mzee wewe tafadhali usitanie vitu vya watu hapo. Ninazungumza kwa mamlaka yake. Jamani, Amina. Mzimu gani? Kwa hiyo tuache tu hali yasiyoeleweka, tunamwachia Mungu. Kutokea matukio majanga ya namna hii, sio hili tukio ni la mwanzo. Tukio lingine ukilisoma katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 18, ndipo hapo mimi nikabaki nimeacha 16 mpaka 18. Wakati ule ili tukio mpaka mimi nimesema, Mungu wewe Mungu, mbona mimi nashindwa kukuelewa? Wakati wale mamajusi walifanya kosa wakaenda kwa Herode. Alafu Herode akataka kujua nani amezaliwa huyo. Wakaeleza alizaliwa lini. Wakaeleza, alafu wale mamajusi wakaonyeshwa, nendeni mkitoka kuja mniambie na mimi nikamsujudie yule mtoto Yesu. Kumbe moyoni amepanga kufanya nini? Kuua. Kuua. Mungu akatambua janja ya Herode. Akamtokea Yusufu usiku. Akamwambia Yusufu, mkimbize mwanao. Herode anataka kuja kumuua. Na wale majamaa waliokwenda kusujudia kule wakaambia wasirudie njia hii. Wasiende kueleza habari za mtoto Yesu. Sasa kuna wakati nasoma na tafakari. Unajua Mungu akili zake huwezi kuzichunguza ukazipata. Narudia tena. Uwezo, akili, mamlaka yake haichunguzikaki. Wewe ukiendelea kumuishia tu anaweza kukushushia uwezo mpaka ukashangaa. Lakini ukitaka kuchunguza umeingiaje ndani yako huwezi kujua. Sasa mimi nikawa natafakari, nikasema sasa huyu Mungu, Mungu huyu alijua kabisa huyu Herode anataka kumuua mtoto Yesu. Anamwagiza Yusufu. Mtoto Yesu anaanza ukimbizi mapema, akimbilie Misri. Sasa haya ni maswali ya mimi na sitaki sana na wewe uyapate, lakini na nataka nikupanue tu ufahamu. Mimi nikaanza kujiuliza, sasa Mungu mwanao Yesu anakwenda kumkimbizi Misri. Tena unajua alikimbilia kwa waabudu sanamu. Sasa wewe Mungu, si ulikuwa mnyonge tu Herode huko, wewe toka huko I like you. Najua hata wewe wakati mwingine umewahi kujiuliza hivi, Mungu kwa nini umeachia hili? Na hata katika hili tukio hili watu wanajilio kweli. Mungu kwa nini umeruhusu lifumuke hilo? Kwa nini umeachilia? Kwa nini ukuzuia? Watu wa Mungu, mnataka mchangamke na muendelee kumpenda Mungu wenu tu. Mnanielewa? Maana akili yake iko juu sana, sio kama zetu. Sasa kama anaacha kumnyonga huyu Herode, maana ningekuwa mimi ndio Mungu, Herode angenikoma. Nisingeruhusu mwanangu aende ukimbizini. Maana maamuzi ya mimi, ubongo yangu mimi ndio imeishia hapo. Ina majibu ya kimkato mkato. Lakini ukisoma utakuja kugundua Mungu alikuwa na makusudi yake maalum ya mtoto kwenda kukulia Misri kidogo. Haleluya. Mungu ni Mungu shirikishi. Akaamua kushirikisha na Afrika imlelee Yesu. Ulikutana mtu anakwambia Yesu ni wa Wayahudi tu, unaambia pole. Na sisi tulimlea baba. Kwa hiyo najivunia upande huu. Upande wa kwanza nikasema ungenyonga tu. Na wewe kuna wakati naliaga Bwana ungemwondoa mchawi ananisumbua huyu. Aondoki, funga na kuomba ili aondoke.
Asante sana. Nataka unielewe vizuri. Na ujumbe wangu, tukikutana siku moja unanisalimia Dar es Salaam, Bwana Yesu asifiwe, mchungaji Mwiche. Uliniona wapi? Ulikuja Katesh wakati wa tukio lile. Kumbuka swali langu mimi nitakalo kuuliza. Nilihubiri nini? Kwa hiyo ukisikiliza na hubiri ukae vizuri bwana. Kama hutakumbuka ambacho nimehubiri, ukiniona huko usinisalimie. Jifiche. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaona watoto maelfu waliuawa. Maana Herode alitumia njia ya akili yake, akatafuta, akasema askari tembeeni kote huko, angalieni watoto wote kuanzia miaka 2 kushuka chini kidogo, wa kiume ni ua. Ua. Kulikuwa na kilio, na kumbe kilio kile kilikuwa kimeshatabiriwa kwenye kitabu cha Yeremia. Raheli amefarijiwa akashindwa kufarijika kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo yapo majanga, yapo majanga. Janga lile lilikuwa kubwa kuliko la Katesh. Hii imetokea kwenye mji mdogo huu tu hapa, na sio wote. Sio wote. Sasa nataka nimalizie, kabla sijamalizia na andiko mawili tu nakwenda kumalizia. Nataka niende andiko lina kukuonyesha Mungu kwa kweli ni wa kushangaza. Ukitafuta sana majibu mengine hutayapata, bali usimame na msimamo huu. Hebu fungua Mhubiri sura ya 11. Mhubiri sura ya 11 mstari ule wa 5. Huyu mhubiri naye alifika mahali alikuwa kama Mwiche vile, akaandika hili andiko. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Yaani kuna mambo mengine ishia kuona, nitikia amina. Na ukiona hayana majibu, mwambie Bwana wewe wajua. Haleluya. Ukiona wanahoji, najua mtahojiwa hapa na wengine mnakutana, mnasema walokole, mbona walokole nao mmekufa. Siku moja nimeenda mahali wanasema, nyinyi walokole mnajidaidai, mbona mmekufa? Nikamwambia wewe acha ujinga. Sisi tulikuhubiri kwamba sisi hatukufi. Sisi wote tutakufa, lakini tunapoelekea ndio tunagawana. Wewe utaelekea kwako, mimi naelekea kwingine. Lakini hapa tutakumbana vikumbo kwenye masoko, kununua mboga, kufanya nini, kupanda mabasi pamoja na nyie. Pamoja na nyie. Unajua watu waliokoka wanabaki na maneno mengine ambayo ya kijinga kijinga. Nikamkatili yule bwana, nikamwambia wewe acha ujinga. Mimi nimeokoka nami kufa nitakufa. Nitikia amina. Nimesema hata nyinyi wenzangu mmeokoka kwenye janga hili, lakini sio mtaishi milele. Hata Lazaro aliyefufuka, aliyefufuliwa, mwanatheolojia wetu hapa, mkuu wa chuo, alikufa, aliendelea kuishi. Alikufa. Kufa ni hakika. Na Mungu alisema ukifanya kila matunda haya hakika utakufa. Mungu anaposema hakika, maana yake ameapa. Na kifo kilianzia pale ambapo ilitupasa tuishi milele bila kifo. Sasa yanapotokea haya, msivunjike mioyo na watu wa mitaani. Amina. Oh, ni mnajidai, mbona nani yule ametoka? Mbona yule? Mwambie acha ujinga. Au la hasha, kamsomea andiko hili. Msomea andiko, Huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wetu. Sisi tunakuwa na yale yaliyofunuliwa yako ndani ya uwezo wetu. Amina. Hata tungechukua hawa wataalamu tuwaulize, jamani, hivi njia ya upepo hapa iko wapi? Haionekani. Lakini upepo unapita au upiti? Lakini hauonekani. Halafu ukitafakari, mtoto anakaa kwenye tumbo la mama, ndani ya tumbo la mama kunaenda kutengenezwa vimfupa humo. Jinsi vinaundwaundaje ile mifupa. Hii mifupa ulio nayo hiyo ilitengenezewa wapi? Hiyo mifupa ulio nayo hiyo miguu hiyo mifupa hiyo mikubwa mikubwa ilitengenezewa wapi? Kiwanda cha mifupa hicho kilikuwa wapi? Kwenye tumbo la mama. Kwenye tumbo la mama kiwanda kilikuwepo kule kutengeneza mifupa. Ikatengenezwa. Mhubiri akisema mambo mengine tumwachie Mungu. Wana Kateshi, tumwachie Mungu. Ila sisi tulionusurika, yaani tumtangaze huyu Bwana, tumtumikie huyu Bwana, tumuhubiri huyu Bwana, tumpende huyu Bwana, tumtolee huyu Bwana, tumfanyie kazi huyu Bwana, tufanye kwa nguvu mno. Na huo ndio ujumbe na kuachia mwana Kateshi uliopona kwenye tukio hili, mtumikie Mungu, tengeneza njia zako, weka mambo yako vizuri. Huo ndio ujumbe na kuachia. Msifurahie tu kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Sawa, mtamlipa nini? Mwambie Bwana, nitakutumikia kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Na section yako bwana mheshimiwa mwangalizi wa section, mheshimiwa mwangalizi wa section, inaenda kuwaka moto. Wachungaji wenzangu nyie wachungaji wenzangu, kama makanisa hayataongezeka kipindi hiki, mjue hayataongezeka tena kipindi kingine. Hiki ni kipindi cha kupanua makanisa. Haleluya! Ni kipindi cha kuongeza makanisa. Wachungaji, ni kipindi cha kukua makanisa. Ibada moja, ibada ya mbili, ibada tatu. Ni kipindi cha kueneza uamsho. Haleluya! Mara zote katika dunia yanapotokea majanga, ndipo na uamsho unapitana humo. Haleluya. Haleluya. Bado unakubali? Bado unanipenda? Nilikwambia mguu huu wako. Haleluya. Asante sana. Sasa tunasoma andiko la mwisho, tunakwenda kuomba. La mwisho kabisa hili. Na hili andiko la mwisho na kwenda kuomba. Nilikwambia mimi muungwana tu bwana. Pamoja na kibali nilicho nacho cha kupiga mpaka saa 10:30. Na ujumbe wa mpaka kufika saa 10 ninao huko hapo unaendelea kutiririka. Lakini nimeangalia, maana naangalia nakuta watu wengi wameendelea, wameanza kuniombea, wengine walikuwa naangalia baada naona wamekazana kuniombea. Ananiombea nakuta wamefunga macho, mtie nguvu Bwana, mbariki sasa. Wala mimi sijaomba maombi. Mimi nimekwambia nimeamka usiku nimeshajiombea mwenyewe, umekazana kuniombea. Kama kweli unataka kuniombea, nataka nimalize ibada urudi nyumbani uniendelee kuniombea. Nitikie amina basi. Wathesalonike wa kwanza. Fungua Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Naenda kusoma andiko hili la mwisho na agana na Wanakateshi. Lakini ndugu, Hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Haleluya. Hayo ni maneno ya faraja. Hapo Paulo anaeleza mambo yatakayotukia huko baadaye, ndugu zetu tuliowakosa, ndugu zetu ambao wamekufa kwenye janga hili. Lakini anasema jamani, sisi tusihuzunike kama watu wasio na matumaini, kwa sababu lipo tumaini ya kwamba Bwana atakapokuja, Bwana sisi hatutawatangulia hawa kwenda kumlaki hewani. Anasema panda litapigwa parapanda, wale watu watafufuliwa. Mambo mengine ndio tumesema tunamwachia Mungu. Usiulize kwamba je, mwili ule utakusanyikaje? Wala hana haja kukusanya mwili, maana Biblia inasema hata bahari zitatoa wafu wao. Kuna vitu vilivyomeza miili ya watu, kuna wafu ya waliokufa kwenye maji, yaani watatolewa. Lakini sasa sio kwamba watatolewa na miili hii ambayo ilikuwa na shida shida, wanatoka wakiwa na miili inayoweza kuruka, ambao wataungana na sisi, tutakwenda kwa pamoja kumlaki Bwana. Haleluya! Paulo anasema maneno mazuri, anasema wala hatutawatangulia hao. Yaani hata parapanda likipigwa jioni ya leo hatutawatangulia, likipigwa wiki ijayo hatutawatangulia, tutakwenda pamoja nao. Halafu anasema farijianeni kwa maneno haya. Ndugu zangu, asanteni na muendelee kumuishia Mungu. Mamlaka iliyo katika Kristo Yesu sio ya kawaida. Haleluya! Bwana amewafariji, aendelee kuwafariji. Lakini sasa changamkeni, msiendelee kulialia tena. Ni wakati wa kutembeza Injili, ni wakati wa kushuhudia wenzetu, ni wakati wa kuwasaidia wenzetu. Jamani, amina. Tusiendelee kujiuliza ilikuwa kwaje. Wewe Mungu, wewe imekuwa kwaje? Achana. Sehemu yetu ya kujua imefikia hapo. Narudia tena, kama Mkristo uko mahali hapo, uko